Shida yetu yenye imebaki ni kidogo sana, ni shida kidogo. Kuna wanasiasa ambao kwa sababu hawana akili na hawana sera, wameenda kusanya vijana kidogo kidogo na kutengeneza kitu inaitwa goons. Mkubwa kwa hao wanasiasa wote wenye anasimamia goons anaitwa Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niongee hapa, mnisikize vizuri sana. Huyu Rigathi Gachagua mimi namjua sana. Mimi najua yeye, hata najua nini ilifanyika ndio akakuwa deputy president. Najua yeye vizuri sana. Tulikuwa kwa hii safari pamoja. Wakati tulipofika ofisi, badala ya kuwa deputy president mwenye anafuata mambo ya kisheria na ya kufuatia mambo ya polisi na security, yeye wakati alikuwa deputy president, he had his own gang na alikuwa na wakora ambaye alikuwa anatembea nao. Nilipouliza yeye, hii vijana unatembea wa gangs? Akaniambia hapana, unajua mimi nafanya rehabilitation, nataka nilete kwa upande yetu. Siku moja kulikuwa na maandamano. Siku ya maandamano akachukua hiyo vijana akawaweka kwa barabara na akawapeleka kwa shamba ya Uhuru, wakaenda kuiba kondoo na mbuzi ya Uhuru. Mi nataka kusema peupe, na kama nadanganya anipeleke kotini, niko na evidence, niko ile clear. Unaona Gachagua wakati huyo mtu ni mkora sana na ni muongo. Mi najua yeye. Ukisikia Gachagua akisema, akikwambia kesho usikuje barabara, ama aseme kesho hakutakuwa na maandamano, hatutakuja maandamano, huyo ni mkora, ujipange. Anaenda saa hizo kutengeneza mambo ya maandamano. Ni muongo na anadanganya na macho yenye imekuja, yenye iko nje. Lakini uzuri, kwa sababu namjua, ni muoga. Ni muoga sana. Ukiona umbwa yenye inapweka mara mingi sana, huyo umbwa ni muoga sana. Si nyinyi mnajua hata kwa nyumbani kuna umbwa ukisikia kwe kwe kwe, kwanza kama kuna maumbwa wengine wakubwa, ile umbwa muoga ndio anapiganga kelele na ako mbele sana akipiga kelele. Yeah? Lakini akiambia hey, anaruka anapita wale walikuwa hapa, anapenda upande ule. Huyo Gachagua ni muoga sana. Unaonanga akiongea, anaongeanga mwae kuoga akiongea anazungusha kichwa hivi. Ukiona mtu ni muoga, anafikiria kuna mtu ametoka nyuma, unaona anaongea akisema ni eh. Huyo mwambie mimi najua wewe sana sana. Mtu muoga. Siku ile alipelekwa, aliambiwa atakuwa impeached, akasema mimi ni mwanaume wa Mau Mau, siogopi impeachment. Lakini siku yenye kesi ilifika Senate alifanya nini? Salizimika, akajikimbiza hospitali. Akaenda kudanganya ati ni mgonjwa. Huyo mtu ni mkora. Msiwahi kusikia mambo yake. The reason why he doesn't want me in this ministry is because anajua mimi najua mambo yake vizuri sana. Najua sana. Ni kama wengine jana mliona kwa maandamano. Kuna huyu Orengo, sijui Maraga nini, walisikia siren. Walikuwa wanatembea na wamama, wakasikia tu siren, walikimbia wakawacha wamama wamebaki hapo. Wanaume wakora, wachana nao. Hii mtu hakuna kitu hapo. Hii Gachagua is a mere opportunist, a coward. If you see someone who is trying to bully people, it's because that person has inferiority complex and is a coward. That is not a person that can scare this country. And I want to tell you, juzi alikuwa amepanga goons. Tulikuwa tumesema imetosha. We are tired. Tulijua penye yako. Tukafungia yeye huko kwanza. Sema akitoka huko anashikwa. Akatoka hapo akapanga wakora kwa town wenye walikuwa wanafanya maandamano na wabunge hapo Eastlands wapi nani. DCI akashika hawa usiku yote. Wakakuwa confused. Fika kesho tulikuwa tumepanga kila mahali, tukaona wamekwama kwa sababu wameona kwamba serikali hii haitaki mchezo. So I want to tell you, Gachagua, this is the last time we will allow you to roam around with your goons to start to scare the people of Kenya. I will deal with you perpendicularly the way I know you. Mumesikia kitu yenye nimesema? Unajua kwa siku mingi amenitusi. Ametosha kunitusi, anasema oh, Murkomen this, Murkomen that, Murkomen this, Murkomen that. Sasa nikakuwa na nyamaza, nikasema ah, si nikamzee, sijui nini, nikasema wacha aongee, pengine ni mashida ya kukosa ofisi. Unajua mtu alitolewa Tena alitolewa hakumaliza hata half term. Sasa hata kwa kitabu ya Kenya ikiandikwa mbele kwa haisemekani kulikuwa na deputy president, kwa sababu hakufika ile term ya hata nusu. Na mtu akitolewa na impeachment huwezi simamia hata committee ya deep, hata committee ya kujenga choo kwa village hakuna, kwa sababu impeachment huwezi kubaliwa hata kureceive pesa ama usimamie mkutano yenye iko na pesa. Huyo mtu sasa ni mtu tu ako tu, is roaming around talking many things, na anaongea mingi, na akiongea hiyo mingi mumsamee tu. Shida ni kwamba anajua he can be nothing, he cannot do no office, he can go nowhere. And I want to tell him that enough is enough. We are going to deal with you, and we are going to make sure the people of Kenya in one united Kenya can live in peace. Ukweli sio kweli? I want to warn him, wacha kwenda kujificha kwa watu ya Mount Kenya. Watu ya Mount Kenya are very good people. They are peace loving people. They love other Kenyans. Ile makosa imefanyika ni huyu mtu anajibrand ni kama yeye alichaguliwa na mtu yote kuwa spokesman ya Mount Kenya. Yeye is a zero, he can speak for nobody. Hata hii chama anazunguka nayo is useless because he cannot hold the office in anything. Yeye asifanye kujifanya yeye ni spokesman ya Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ni wapenda Mungu, wapenda amani, and they have a right. But this man, we will no longer allow, especially from the security sector, for him to do what he wishes to do and to continue perpetrating violence, including characterizing leaders and saying that huyu si wa Kenya, huyu si wa wapi, huyu si wa hii community, yeye, sisi, we are one united Kenya, and we will make sure that all tribes of Kenya can live together in Uasin Gishu and any part of Kenya as brothers and sisters. Watu wa Uasin Gishu mnasemaje? Mko sawa? Mnakubaliana hii maneno nimesema? Mnataka tunyoroshe wahuni? Unataka rais achaguliwe tena? William Ruto ni ngapi? Hebu nione vizuri kama ni two term. Sasa si mnajua niko na rafiki yangu hapa Koti Moja. Mnapenda Koti Moja? Ni mtu mzuri. Let me say kitu moja ya Koti Moja yenye itakumbukwa kwa uongozi yake. Koti Moja amelete watu wa Uasin Gishu wa kutoka jamii na tabaka mbalimbali pamoja. Hata kama mkate ni ndogo, anawagawia wakiwa nini? Pamoja. Kabila zote za Kenya na sehemu zote za community za Kenya in Uasin Gishu are very proud of the work you are doing, Mheshimiwa Governor, and we want a leader who is sober, hana maneno mengi, na hii shida mingi ako nazo sio ati yake. Hii shida mnauliza yeye ati sijui hospitali ya Ziwa haijaisha, sijui building gani toka wapi, ni nini. Watu wenye walikuwa huko mbele walipeana contract wakakula 10%, na badala ya kula 10% wanakula 20 30%. Alafu sasa wanataka kuwekea huyu ati wanaita yeye Senate kuuliza swali. Si wewe ujiulize maswali wewe mwenyewe, unaweza kuacha kujiuliza ile maneno yenye wewe unajua mwenyewe, unakuja kuuliza mtu mwenye amekuja jana ofisi anang'ang'ana kutafuta njia ya kufanya kazi yake. We must respect this governor as we respect each other. And let's not lie to each other. Mimi nimeona hapa, sijui sasa mimi nimeona kina Kiborek mumeongea mzuri sana kwa hapa, very well. Lakini ndugu zetu wengine badala ya kuongea mambo ya kutupeleka mbele wanaleta vita kwa nyumbani. When I was majority leader, ngomwoiwo kinga majority leader kimoyoni Arap Ruto kong'alal kotomo ang'alal mwenyewe. Ngomi ng'ala chemi yo chemeke kong'alal viongozi, kiane kiokereke ng'alechoto mwenyewe. Kimokero eng Bomas ya ki lazima awe tai. Lakini kalya nye sikoek murechu kigugumizi yo kimoche ketetenchi Arap Ruto. Kwanza yo kimwoe ng'alechu ngele Gideon Moi nikasirchech gazeti gazeti gazeti. Viongozi wengine hapo wanajifanyanga ati viongozi wa juu, wakifika hapo wanakuwa kigugumizi. Eh? Akifika hapo yani kwa weak borto kole roho inaweza lakini mwili imeregea. Eh? Mimi nataka kusema leo na ninasema kwa roho yote. Amache asom kandoikab Kalenjin, ongemete boriet nekiboriegei wenyewe, keyochi harambee viongozi alak. Som neng'ung Ak kikochi nafas viongozi alak kosom akichek. Ngoborie viongozi alak ak aspirants chekwai chetinye. Mebeyochi njama kiongozi ake amesome ng'echeranoto. Ngimeche gavana, ingoborie candidates chemoche kosirgei ak gavana wenyewe. Meiyai harambee ile ngaborie gavana. Kou noto Mheshimiwa Bartoo, ngoboriegei ak MPs chemi yu ak ne chosome ng'alekab MP. Lakini menyo chito eng yun nekeeku ane, kakekwain, keeku kakonin Arap Ruto kasi, keeku waziri. Inye iborie chepyosa neteni, iboisie ofis nitinye, inye ibir chepyosa. Sikyin iman keyai ng'al choto? Yani chamat akot ane Murkomen sai aboisie ng'echerani atinye anyaborie wabunge chemite Uasin Gishu anan ko Elgeyo Marakwet County anan ko Kericho. Hapana, mekikochi nafasi viongozi kosom akosindankei ak opponents chekwai, lakini kekochi icheket support. Na huyu mama Bartoo anafanya kazi mzuri, huyu Chelilim anafanya kazi mzuri, viongozi wale wengine wanapambana na kazi mzuri. Let us give them the support they deserve. Hii kijana wenu anaitwa Kapkia, I really like him. Chap chap kabisa, atakuwa future pia. Yeye alisema sijui nani ni future hapa, hata mimi nasema yeye ni future kwa sababu ni kiongozi ambaye is very good. Huyu Ruben amechaguliwa juzi, ni kijana yetu hapa, ni MCA wenu hapa. Nataka kumwambia pia yeye ajikaze ndio akuwe pia nini future. Hiyo ndio kazi mzuri, is my friend for many years. Mi nataka tuende pamoja, tufanye hiyo kazi pamoja. Tuache mambo ya fitina kidogo kidogo, na tuache hii maneno ya kushindania kiti yenye haiko, sijui queen pin, sijui kingpin, sijui nini, yeah? Yaani unang'ang'ana, meche ibar biik, itiak biik, yani kila mtu kwa sababu icheng'oti kiy nemami. Let us all be respectful. Saa hizi kimeche kesom kura, kesomchi William Samoei Ruto ndio tuweze tukasonga mbele. Unoto ama unoto? Kamwa iman anan mamwa? Ingele some of these people mengen makoraek chemi siasa ak chemi sang. Mengen. Ngokere saa yote kole ino, oh, kole oh, Murkomen kobunu Embobut. Oh, Murkomen kobunu biik che kidogo. Oh, sijui nini nini. Moche atebenak ii. Ngoro kabisa Kipchumba Murkomen kabisa ami yu ii. Aitu akoi yu ii. Tos ma Jehova? Tos ma Jehova? Ko kalya sikomoche kopanganwo chito age kole maite yun? Maite kwani yeye ako na majira ya maisha yangu? Tinye inendet, yani tinye map ne, yani kikosoman map nebo maisha yangu. Kwende huko bana. Let me tell you, we must be serious people. Kiongozi age tugul ko lazima kejajan based on the performance and ability, ni kichwa yako. Wacha kuzunguka hapa ukitafuta ati huyu alizaliwa na nani nini, ingen ng'o? Ni wamama ndio wanajua peke yao hii maneno vile inasonga mbele. Unaona ama unaona? Kwa hivyo watu wa Moiben nimewapenda sana. Lakini kuna mambo Bartoo anasema hapa anataka kuniwekea mtego. Allah! Nguyo koeku serious zaidi okweket. Oh. Nguyo kamakuwa shida. Eh? Ndakile kapirkei biik eng telget kwa sababu eh? Kororon bichu? Koyan kabisa kole mache ai something. Yakitar harambee ateshi tena something. Haya sawa, kayan, nitafanya hivyo.
No.
Okay? So, tuendelee namna hiyo, si namna hiyo? Tupange tuendelee namna hiyo. Ane ko long term, mami two term. Yeah? Long term, si ndio? Yeah. So, sasa Prof, ikiisha niko na kijana yangu anaitwa Meshack hapo, ukutanishe na vijana yako. Nasikia kama mama ya Meshack ni hapa, wapange pamoja ndio hiyo watu waende nyumbani vizuri. Si ni sawa sawa? Angen yekai kole aboto this constituency. Ami yu. Ami yu. Tai kidogo yu. So kuroka. By December ndawaita. Sawa sawa. Mungu awabariki, asanteni sana nawapenda. Thank you very much. Haya, harambee iletwe.